Kitabu cha Joshua sura ya 9 ninafunza habari ya kurekebisha madhabahu, na tumekuwa katika mafundisho haya sana katika ibada ya asubuhi na pia ibada hii, jinsi ya kujenga madhabahu ya Bwana ambayo Mungu atatukuzwa. Tumezungumza habari ya ukuhani katika madhabahu, tumezungumza habari ya sacrifice katika madhabahu. Tumezungumza habari ya covenants, and that's where we are today. Amen. I want us to pick from where we left on Sunday. Na leo nataka nikuonyeshe, tuliangalia aina za maagano last Sunday. Tulisema kuna maagano ya watu wawili who are partners, na kuna vitu wangetaka kufanya pamoja, kwa hivyo wanawekania agano. Tukazungumza habari ya agano ya Mungu na watu wake, ambaye the superior ndiye husema kile ambacho kitakachofanywa kwenye terms za ile agano. Na pia tukazungumza habari ya maagano ambayo Mungu hujitwika jukumu yeye mwenyewe ili aweze kufanya kile ambacho anataka kufanya. Sema amen. We say that there are several things tunastahili kujua mambo ya maagano. Kuna terms and conditions. Kuna vitu ambavyo hufanyika wakati wa maagano. Nilisema sitaki kuja tu siku moja niseme leo tunaomba, we are breaking covenants. Mara nyingi tunafanya vitu bila kuelewa what we are saying. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi pigana na adui ambaye haujui. Na shetani hufurahishwa sana wakati watu wanasema today, leo ni siku ya kuvunja maagano. But you need to know what is the cost, what is the price of breaking a covenant. Sema amen kama unanisikia. So we shall get deeper in those things. Sitaki kuambia leo tutavunja kila agano kwa mafuta. Tutaomba hapa siku moja, lakini nataka tuombe ukiwa na ufahamu ni nini unachokifanya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So leo nataka tuangalie juu ya athari ama effects of covenants, effects of covenants, effects of covenant. How covenants affect the lives of people. How covenants affects the life of people. I wish today niweze kuwafunza na kuonyesha vitu vichache hapa kwa dakika tulizo nazo, ili kwamba tuwe makini, tuwe waangalifu when we are entering into covenants. We need to be very careful. Na tulisema maagano ni makubaliano. It is agreements. Praise the name of the living God. Mara nyingi watu wameenda kwa bank. Juzi nilienda kwa bank na nikawaambia ninahitaji pesa mingi kwa sababu nina kazi ya kujenga, nilitaka kujenga. Nikasema tupewe pesa tujenge shule, na nikakaa pale tukafanya process yote, na baadaye nikapewa makaratasi ya kutia sahihi, because hiyo sasa ndio mnaweka covenant. Utakuwa unalipa installments ngapi, utakuwa unalipa pesa ngapi, utalipa kwa mwaka ngapi. That is a covenant you are signing. Amen. Na nilipopewa ile makaratasi nikaangalia ile pesa, nikasema wacha ikae, kwa sababu hii ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen kama unanisikia. You need to understand the terms and conditions of covenants before you sign them. Wengine wetu tumekaliwa na mandeni kwa sababu ulishikwa na shinda kidogo, ukakimbia kwa bank, ukapewa loan. Haukuuliza interest ni pesa ngapi, haukuuliza italipwa aje, haukuuliza italipwa na muda gani, kwa sababu ulikuwa na haja na pesa, ukaweka kidole. Leo ndio unasema pastor, hata tithe sipati kwa sababu kuna loan imenikalia. Uliza mtu, ulijua ni ngapi utakuwa unalipa kabla haujachukua? Because I guarantee you ya kwamba tunapoingia bank, most people don't read the terms of the and conditions of that agreement. Naongea kitu kama tunaelewana ama hatuelewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wachache sana uketi pale kusoma what are the terms of this loan. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi tunaingia kwa shinda, tunaenda kwa Shylock, unasema nipatie 30,000 bila kujua ya kwamba Hii Shylock kila wiki inazaa pesa ngapi? Baadaye unajikuta pesa imeongezeka. Amen. Wengine tuko kwa Fuliza. Uliza mtu Fuliza yako iko active ama haiko active. Saa yote ukitaka kujua kama Fuliza iko active ni saa ile unataka kumtumia pesa, anakuambia hapana, usinitumie na hiyo namba, ngoja nikupatie yenye utatuma naye. Hapo ujue Fuliza iko kazi. Usinitumie kwa hiyo, ngoja nikupatie ile utatuma naye. Hapo kuna moja ilikamatwa. Amen. Sasa kuna mtu anajifichia Safaricom. Amen. Uliza mtu Hustlers Fund umelipa ama haujalipa? Kwa sababu kuna watu ile namba waliandikisha ya Hustler wamenunua zingine kama tatu hivi. Moja ni ya Hustler Fund, ingine ni ya kufuliza, ingine ni ya Kopa. Yaani uko na laini tano na zote ziko na madeni. Did you know the terms and conditions? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kanisa tuwe werevu. Yesu alisema ya kwamba watoto wa ulimwengu wamekuwa wenye hekima kuliko watoto wa ufalme. Watoto wa ulimwengu wameenda wakaform sacco zao. Watoto wa ulimwengu wameenda wakatengeneza benki zao ambazo haziwalipishi interest yoyote. Tunaoachwa tukinyanyaswa ni watoto wa ufalme. I pray may God deliver us in the mighty name of Jesus. Mungu wa mbinguni atusaidie, kwa sababu wengine wetu tungetaka hata kutolea Mungu, lakini hata kama pesa iko kwa bank saa hii, hauna line ya kuipitisha ikuje. Ikiingia kwa line yako hivi inakamatwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu atusaidie. I wish us to understand the effects of covenants. Ni vizuri kuelewa ya kwamba kila wakati utaweka agano, kila wakati ambao una sign any agreement, kuna faida zake. Nilisema hivi Jumapili, kuna faida za kila agano unayoingia ndani yake, kama utatii na utaweka the terms and conditions of that covenant. Si tuseme amen kama tuko pamoja? Si tuseme amen kama tuko pamoja? Mungu aliambia Waisraeli ya kwamba msifikirieni uzuri wenu umefanya mimi nikawapatia hii nchi. Agano ambalo naweka na nyinyi, kama mtalivunja, vile nimefanyia hao, ndio hata nyinyi nitawafanyia. Ni vizuri tuelewe there are benefits of keeping the covenant and there are consequences of every broken covenant. There are consequences. Kuna madhara. Hapa ndio niko leo. Kuna madhara ya kila agano uliowahi kuweka kama utaivunja. Ndio sababu ukivunja agano lako na benki, wanakuongezea interest ambaye hamkuwa mmejadiliana. Kwa sababu gani? Kila agano unalolivunja liko na madhara yake. Wengine wetu kanisani tumekosana kwa sababu kuna vitu tulikubaliana moja na mwingine hatukufanya. Ulienda kwa mtu ukamwambia, dada, niko na njaa, nisaidie 200, nitakuletea kesho nikilipwa mshahara. Ulipolipwa mshahara ukabadilisha routes, hasai haupiti ya lami, ukaanza kuvuka ya chini. Agano lile ukalivunja. Madhara yake ni kwamba umeongezea adui kwa maisha yako. Utakuwa na shida siku ingine ukose mtu wa kukusaidia. Sema haleluya kama unanisikia. Kila wakati unapoweka agano na mtu, hakikisha ya kwamba kama haujaweza kutimiza, basi umerudi kwake, aidha mvunje ile agano ama muahirishe ile agano. Sijui kama tunaelewana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubadilisha barabara ukiwa unasema Yesu ni Bwana, kwa sababu kuna duka ulikopa mahali fulani, Hautaki kupitia hapo tena. Ulisema next week nitakuja kulipa, na haukuja kulipa. You broke a covenant. And I want to tell you there are effects of breaking every covenant you make in your life. Sema amen. Nimeona watu ambao wamemwagiwa mafuta wakasema mimi nataka kuwa mtumishi, wakafika mahali wakapenda ulimwengu, wakaacha kutumikia Mungu. Leo maisha yao ukiwaona unawahurumia, kwa sababu God is not ready to walk with the people who cannot keep covenants. Zaburi 50 verse 5. Never forget this verse as long as we talk about covenants. Psalm 50 and verse number 5. Never forget this. Oh, glory be to Jesus. Gather my saints together to me, those who have made a covenant with me by sacrifice. Mungu anasema watakatifu wangu ni wale ambao wamefanya agano na mimi. Nisikie mpendwa, nikuelezee asubuhi ya leo ya kwamba wokovu tulioingia sio fashion. Wokovu tulioingia, it is not a fashion. Sio tu ya kusema Bwana asifiwe. Hii wokovu tuliingia ni agano tulifanya na Mungu wetu. Na kila wakati ambao watu hawaelewi ya kwamba wokovu ni agano, ndio sababu watu hawasimami kwa wokovu, kwa sababu hawana maagano yoyote na Mungu wao. Mungu alisema siku ya Sabato iheshimiwe, ni agano aliingia na wewe. Wewe siku ya Sabato unaenda wapi? Siku ya ibada uko na shughuli, ndio siku ya kufua nguo, ndio siku ya kuosha nyumba. Unavunja agano. Unauliza Mungu alienda wapi? It is because you broke your covenant with him. Hallelujah. Hii ni agano la wokovu nimeingia na Bwana. Hatustahili kutotenda dhambi kwa sababu kuna mtu anatuangalia. Tunastahili kukataa dhambi kwa sababu tunalo agano na Mungu wetu. Yusufu baada ya miaka 10 bila kuona mhubiri, anajaribiwa na mke wa Potifa. Anasema siwezi kutenda dhambi mbele za Mungu wangu na mbele za mkubwa wangu Potifa. Niko na agano na Mungu wangu, hata nikiingia kwa shimo siwezi mtenda Mungu wangu dhambi, kwa sababu niko na agano na yeye. Ninajua kile ninapata katika agano langu na yeye. Na kuombea ndanda, ndugu, weka agano lako na Mungu wako. Mungu utembea na watu ambao they can keep a covenant. Say amen if you can hear me. Sema amina kama unanisikia. Na ndio maana Mungu aliambia Waisraeli, mkifika kwenye ile nchi mnaenda, msiweke maagano mengine na wao. Exodus chapter number 32. Hallelujah. Chapter 23, sorry. 23:32. Zinabadilishana. 23:32. The Bible says, you shall make no covenant with them, nor with their gods. They shall not dwell in your land, lest they make you sin against me. For if you surely serve their gods, it will surely be a snare to you. Mungu anawaambia, mkifika kwenye ile nchi, msiandikiane maagano mengine na wao, kwa sababu tushaandikiana agano na wewe. Haleluya. Na ndio sababu Mungu alituma Hosea, akamwambia Hosea, enda uoe kahaba. Na sababu ya Hosea kuoa kahaba ni Mungu anauliza maswali. Je, kwani niliwaoa alafu mukaenda kuolewa tena? Kwani tutakaa aje na nyinyi kwamba ya kwamba leo nimewapoza, nimewaoa, alafu kesho mumeolewa na miungu mingine? Haleluya.
The Lord began to speak to Hosea. The Lord saying to Hosea, go take yourself a wife of harlotry, a prostitute, and the children of the prostitute, and for the land has committed. Look, for the land, kwa sababu nchi ya Israeli imetenda dhambi ya umalaya kwa kuniondokea mimi Mungu wao. Akamwambia Hosea, watu hawa niliwapoza wakiwa bado kwenye mikono ya Farao, nikalipa gharama, nikalipa dawari, nikawatoa kule, nikaweka agano na wao. Lakini wakati wamefika Kana, wameopozwa, wanaolewa na wanaume wengine, wameanza wanasema nimeokoka. Ulishaolewa na Jehova, lakini jambo lingine likitokea, wakati wako wa kutumikia Mungu unasema wacha kwanza nishughulikie bwana wa pili. Angalia mtu muulize, umeolewa na mabwana wangapi wewe? Siulize mtu kwa masikio. Umeolewa na mabwana wangapi? Unasema mimi niliokoka, nilikombolewa, nikanunuliwa, dawari yangu ikalipwa. Gharama ya dawari yangu ilikuwa ni damu ya Yesu msalabani. Mungu akalipa gharama ya wokovu wangu. Lakini ngoja jambo lingine litokee, wakati bandara ya kutii aliyekuoa unaanza kutii mume mwingine. Mimi nataka niwaulize, haleluya, nimesema kama Ruto. Nataka niwaulize, salimia mtu muulize, nataka niwaulize jamani, nataka niwaulize, ni mwanaume gani ataoa mke alafu huyo mke awe anatumikia bwana mwingine? Yaani ni kuoe ukujange kwangu saa ile unataka, saa ile unajisikia, alafu saa ile haujisikii, uko na mume mwingine unaenda kwake. Ni wanaume wangapi wako tayari kukaa na mke aliolewa na wanaume wawili? Wanaume, Bwana asifiwe. Wazee, Bwana asifiwe. Wazee, Bwana asifiwe. Ni wanaume wangapi wako tayari? Sometimes we blame God. Mungu anauliza, kama nimekulipia gharama ya wokovu, huyu tunashiriki wewe na yeye ni nani? Who is this person we are sharing you with? Ya kwamba utakuja kwangu on convenience. Ya kwamba utakuja kwangu saa ile uko na shida, unataka nikusaidie. Lakini shida ikiisha, unaenda kwa mtu mwingine. Hapo ndio mnaachania na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa ukisema mimi nimeokoka, hata hiyo miujiza pastor huzungumzia mimi sijawahi kuiona kwa macho yangu, ni kwa sababu there is a point of disconnect with God. Can God trust you? Mungu anaweza kukuamini dada, ya kwamba leo unasema umeokoka, leo uko kanisani ukiabudu. Can God trust you ya kwamba hata Jumatano bado utakuwa unasema mimi nimeokoka? Can God trust you? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Mungu anamwambia Nabii Hosea, enda uoe mke kahaba, ndio usikie vile ambavyo mimi ninasikia. Nimelipia watu hawa gharama. Nimelipia watu hawa gharama. Walikuja kwangu wakiwa wamekataliwa na wanaume, nikawakubali. Walikuja kwangu wakiwa wanalia, nikawapanguza machozi. Walikuja kwangu wakiwa walevi, nikawaondolea kiu ya ulevi. Walikuja kwangu wakiwa malaya, nikawaondolea kiu ya umalaya. Walikuja kwangu wakiwa hawana chochote, mimi nimewabariki na mali zangu. Hosea, niambie, ni nani huyo mwanaume? Hawa watu niliofanyia hiyo yote wamehama, wameanza kuinamia miungu mingine. Hosea, niambie kutakuwaje hapa? Broken covenant. Walipovunja agano na Mungu, Babylon, 70 years. Praise the name of the living God. Effects of broken covenant.
Joshua chapter number 9 ni story ya watu wanaitwa Wagibeoni. Hatutasoma because of time. I just want to quote a few verses. Joshua chapter 9 verse 1. Joshua chapter 9 verse 3. Sorry, jump to verse 3 because of time. When the inhabitants of Gibeon heard what Joshua had done to Jericho and the Ai, they worked craftily and they pretended to be ambassadors. Yes, they pretended to be ambassadors. They pretended to be ambassadors. And they took all the sacks on their donkeys and old wineskins torn and mended, old and the paltry sandals on their feet, and all the garments. And verse, turuke, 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 turuke. We are your servants, verse 8. But where they said to Joshua, we are your servant. And Joshua said, who are you and where do you come from? They said to them, from a very far country, your servant have come because of the name of the Lord God. We have heard of his fame and that what he did in Egypt. Turuke twende mstari wa 15. So Joshua made peace with them and they made a covenant with them to let them live. And the rulers of the congregation swore to them. Please note that verse. Watu wa Gibeon waliposikia vile Joshua amemaliza Jericho, vile Joshua amemaliza Ai, Biblia inasema wafalme kadhaa walishirikiana wakasema, sisi tutapigana na Joshua, tutakuja pamoja as one force ili tuweze kupigana na Joshua, kwa sababu tukimuendea moja moja hatutamweza. Biblia inasema watu wa Gibeoni wakawaambia, hata mkiungana namna gani, hawa watu hamtawashinda. Hata mkiungana namna gani, hawa watu hamtawaweza. Nataka mpendwa usikie ya kwamba ukiwa na agano na Jehova, hata waungane vikosi vingapi, hawawezi kukuweza. Kama agano lako na Bwana linasimama, alisema hata wakija 1,000, Bwana atawatawanya kwa njia saba. Mtu aseme haleluya. Ushindi wako uko wapi? Ushindi wako uko katika kuweka agano lako na Jehova. Ushindi wako hauko katika kupigana na wao. Ushindi wako uko katika kuweka agano lako na Mungu wa mbinguni. That's why I like telling you people ya kwamba kilichomsaidia Daudi kushinda Goliath ni kwamba alikumbusha Mungu, tuko na agano na wewe. Huyu Mfilisti hana agano na wewe. Huyu Mfilisti hajatahiriwa. Huyu Mfilisti hana agano na wewe. Mimi niko na agano na wewe Jehova. Nimehifadhi agano langu na wewe. Mimi siwezi kuuawa na Mfilisti. Naomba wapendwa kanisa, mungeweza kuelewa mambo haya. Hamungeweza kuwa mnang'ang'ana na vitu ambavyo vinawasumbua. Lete Mungu upande wako, hayo mengine agano litashughulikia. Haleluya, haleluya. Hauwezi kuishi maisha mbili alafu unaishi kwa vita. Hawachawi watakufa, hawachawi wataangamia. Wataangamia kwa agano gani? Ni mshale gani ulio nao? Problem ile tuko nayo ni kwamba tuko na watu waliosema wameokoka, tuko na wadada waliosema wameokoka. Kwa hivyo wao hawataki mambo ya ulimwengu. Wasichana wa ulimwengu wako na uwezo wa kucheza na wanaume watano mara moja. Mmoja alipe rent, mwingine asomeshe mtoto. Na tatizo ni kwamba siku hizi hata wengine wako kanisani wanafanya hizo. Aha, lakini tuseme hao ni wa dunia. Mwingine ndiye analipa nyumba, mwingine ndiye ananunua shamba, mwingine ndiye analipa karo. Kuna wale nao waliokoka wakasema, mimi hiyo kazi sitaki, hayo mambo Mimi sitafanya, lakini bado ulipookoka haukuingia na agano kamili na Jehova. Kwa hivyo umeondokea mahali shetani angekusaidia na bado haujaingia mahali Mungu angekusaidia. Sasa wewe utasaidiwa na nani? Umetoka kwa wizi lakini haujaingia kwa utakatifu. Utasaidiwa na nani? Umetoka kwa ulevi wa pombe lakini haujaingia kwa ulevi wa Roho Mtakatifu. Utasaidiwa kivipi? You stay in a no man's zone. Kuna mahali kwa mpaka kuna itangwa no man's zone. Na watu wengi kanisani wako in no man's zone. Wako hapo tu, hawawezi saidiwa na shetani, hawawezi saidiwa na Mungu. Ndio maana Mungu alisema kitabu cha Ufunuo, kama unakuwa lukewarm, you will be spit out of the mouth of God. Kama ni kuwa moto, kuwa moto kabisa. Kama ni kuwa baridi, kuwa baridi kabisa, ili uwe na agano inayokutetea. Haleluya. Kama uko na agano na Mungu, nani huyo atakushinda? Nani huyo atashinda Mungu? Who is that? Hallelujah. If you keep the terms and conditions of the covenant, hata misingi itikizwe, uko na agano la kurejelea. Sema amina kama unanisikia hapa. Misingi ikitikizwa, Ayubu alisema, nimefanya agano na macho yangu, sitaangalia mwanamke kwa kumtamani. Niko na agano ili kwamba hata maisha yangu yakiisha, ninajua mtetezi wangu yu hai. Wengine tunapenda kuimba mtetezi wangu yu hai. Are you sure anakutetea? Anatetea walio na agano na yeye. Ndio sababu utaenda Mombasa, utaenda Kisumu, utanunua maji, utanunua vifagio, utanunua chumvi, na hakuna kitu kinafanyika kwa sababu hakuna agano uko nalo na Mungu. Every covenant tuliyoweka na Mungu, tunapofika kwa vita tunatumia the second type of covenant, ile ambayo tulisema ni agano la mwenye nguvu kulinda mdhaifu. Deuteronomy chapter number 20. Mungu anawaambia Waisraeli namna gani? Mtakapoenda kwa vita na muone ya kwamba wanajeshi wanakuja kinyume na nyinyi, msiwaogope. When you go to battle against your enemies and see horses and chariots and people more numerous than you, do not be afraid of them, for the Lord your God is with you, who brought you up from the land of Egypt. Aliwatoa Egypt kwa sababu gani? Because of a covenant. Exodus chapter number 2, please, verse number 24. Is it 24 or 22? So God heard their groaning, and God, yes, God heard their groaning. Mungu alisikia kilio cha Waisraeli, alafu akakumbuka agano. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Hata ukilia na hakuna agano uko nalo na Mungu, forget everything from God. This is where we are missing it. Ndio sababu watu wanadanganywa. Ndio sababu watu wameporwa. Ndio sababu watu wanasema waliotajirika ni bahati wako nayo. Hapana, hakuna bahati tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hati wasiolala njaa ni bahati tuko nayo. Hakuna bahati tuko nayo. Tunajaribu tuwezavyo kuweka terms za hii agano ili agano litutetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God.
Niliongea na dada mmoja, nafikiria yuko hapa kwa simu, nikamwambia dada, unapotuona leo usifikirie tulizaliwa hivyo. Hapana. Amen. Hapana. Sisi ni watu na mama, tumekunja vitu, tukafunga room moja, tukabaki kwa single room, ndio kitchen, ndio sitting room, ndio bedroom, ndio kila kitu hapo. Tukafunga vitu zote na tukaambia landlord, hiyo nyumba moja chukua, wacha tukae kwa haka kamoja. Lakini kuna covenant ambayo nikiwa chini bado, if I'm keeping the terms and conditions, the covenant will argue my case. Are you hearing what I'm saying here today? Ukistakiwa kotini, uende pale uanze kusema unajua mimi sikufanya hivyo, mimi hata sielewi wanafanya nini, utafungwa. What covenant are you speaking about? Ndio maana tunatafuta mawakili waende waseme kulingana na agano ambalo serikali ya Kenya imewekana wananchi, ndio inaitwa constitution. Inasema ya kwamba mtu akifanya kosa kama hili kulingana na kipengele fulani, huyu mtu anastahili asamehewe. Usipokuwa na kinachofanya uwasamehewe, utafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua, watu wanakuja wanamwambia Joshua, sisi tumetoka mbali, sisi ni wasafiri. Angalia hata viriba za divai zimezeekea barabarani, nguo zetu zimeishia kwa barabara. Angalia Joshua, sisi tumehoreka kabisa, tumetembea kutoka mbali, mambo yetu sio rahisi Joshua, tumetembea kutoka mbali. Biblia inasema Joshua, badala ya kuuliza Mungu, badala ya kuuliza Mungu ni maagano mangapi ndanda uliingia bila kuuliza Mungu, leo unalaumu Mungu. Leo unatafuta nani atakuuzia maji, hautapona mpaka urekebishe agano lako na Mungu wako. People are so foolish. Yani watu wamechezea watu akili zao. Badala ya mtu akuambie kama hapa ndio mlikoseana, enda murundiane, mambo yenu iko sawa. Nilikwambia leta 50, leta 100, leta shilingi 5,000, nitakuombea. Hakuna maombi kama hiyo. You are deceived. Joshua akaandika agano na Wagibeoni, na Biblia inasema Mungu alikuwa ameambia Israeli, mkifika kule muangamize watu wote na muchukue nchi yao. Hawa watu wanakuja wanamwambia Joshua, sisi sio mmoja wa hao ulihesabiwa, sisi tumetoka mbali sana. Wakasign agreement ya kwamba watu hawa wasiuawe. Siku ya tatu Biblia inasema walikuja kujua ya kwamba wale watu si wa mbali, ni wa hapo karibu. Angalia mtu muulize, ni maagano mangapi uliandikiana ukakuja kugundua huyo hakuwa ndugu, alikuwa ni ndundu ya mwanadamu. Oh my God. Ukakuja kugundua this was not a wife, she was a knife who pretended to be a wife. Baadaye unakuja kugundua, oh my God, we already signed the covenant. Ni wangapi leo wanalia kwa sababu uliingia? Let me tell you, kila agano linapovunjika kuna madhara yake. Najua kuna watu Sunday walikasirika na mimi. Hata nilikuwa nauliza mama Timao, ndio sababu sioni fulani na fulani kanisani. Let me tell you, I don't care. I have to teach the truth. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. I have to tell you what is written here. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukweli ni kwamba dada, kila agano unalovunja, uende kwa mwanaume umwambie leo mimi ni mke wako, halafu mwaka ujao uko kwa mwingine, mwaka wa tatu uko kwa mwingine. Let me tell you, hizo maagano unaweka utazilipia. Utanichukia, uhame kanisa, lakini hata uende ile inapiga msalaba, hata ubebe ile inaenda inavaa overall, hata uende uvae nguo za white, hata uende ufanye kazi gani, maagano ulizovunja zitakufuata. Haleluya. Na ndio sababu waambia wa ndugu, ndugu, kama hauko tayari kuoa, wacha kusumbua wasichana wa watu. Biblia inasema yeyote alalaye na kahaba wamekuwa mwili mmoja. Ni maagano mangapi wewe umeweka na watu? That is a blood covenant. Ni maagano mangapi uliweka? Leo unakaa hivi unauliza, oh, ndoa yangu ndio sababu haifanyi kazi. Kwa zile maagano mliweka huko nyuma, si zingine bado ziko kwa simu yako? Si wengine bado mna chat usiku wa manane? The covenant is not yet broken. Which relationship do you want God to bless? Which relationship do you want God to bless? Uko hapa unasema Bwana, nibariki hii jamii yangu, lakini unapolala unaanza kusema Bwana, ninajua kama huyo mzee anaweza kufa leo, mimi ninajua ni nani atanioa. Mzee mwingine ako hapa anasema kama huyu mama anakikufa leo, mimi ninajua ni nani nitaoa. Already you are in another one. Na unasema Mungu abariki hii. My brother, utanunua chumvi sana, utanunua kufuli sana, utanunua vifagio ziishe kwa wholesale, and still nothing will happen. Sema amen kama unanisikia. Every covenant you break iko na madhara yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kila agano la ndoa iliyovunjika iko na madhara yake. Na mimi hupenda kuambia vijana, kabla hamjaolewa, kabla hamjaoa, kaeni na watu ambao number one, mtu aliyoko ndoa iliyofanikiwa, na ukae na mwingine aliyoko ndoa iliyovunjika. Atakuambia uchungu wa kuondoka kwa boma. Wacha mchezo. Hallelujah. Kila every broken covenant has repercussions. The day you entered in that covenant, you agreed to keep the terms and conditions of that covenant. I guarantee you, ukiondoka kuna madhara yake. Mwili wa kiongozi mmoja alikuwa kiongozi sana. Saa hii uko karibu unaitangwa kufukuliwa. Kwa sababu mtu ametokea akasema huyo mzee alikuwa baba yangu. Hatuna njia ingine ya kudhibitisha kama alikuwa baba isipokuwa ule mwili utolewe kwa kaburi, ili kwamba DNA ziweze kuwa tested, tuhakikishe huyu ni mtoto wako ama huyu alikuwa baba yako. Every broken covenant. Ni heri huyo mzee angekubali akiwa hai ya kwamba huyu kama kweli ni mtoto wake, aseme huyu ni mtoto wangu. Every broken covenant has consequence. Please never forget this. Kuna watu nakutananga naona niambia pastor, hii ndoa isipofanya kazi mwaka mmoja nitaiondokea. Utaondoka, lakini uliza walioondoka, wakuambie moto waliobeba, wakuambie mzigo waliobeba. Wa mtoto anafika wakati amemea ndevu, anakuuliza mama, nataka leo unionyeshe baba yangu yuko wapi. Naanza kumwambia alikufa. Alafu Sunday uko hapa ukisema hallelujah, na unajua ni jamaa yuko hapa, unamkutana na yeye kila siku, huyu alikufa, Na usiwahi niuliza hiyo mambo, alikufa? Hakufa. Tuko pamoja kanisa ama hatuko pamoja? Kwa sababu Mathayo 6:33 inasema, seek first the kingdom of God, all these things shall be added. Kulingana na Yesu, utajiri na mali hatukuwa tutafute, tulikuwa tutafute kuweka agano na Mungu, utajiri na mali zikuja kwetu. Sema haleluya kama unanisikia. Sema haleluya kama unanisikia. Wakaambia Joshua, sisi tumetoka hapa karibu. Joshua, tumetoka mbali sana. Joshua wakaandikiana na wao, hatutawaua lakini mtakaa hapa mkiwa mnakata kuni. Let me show you something here before we go home. Ndio usiniambie pastor, mimi hata kuolewa naweza olewa leo na kesho niende. Kuwa tayari. Look at 2 Samuel chapter 21. Nataka nikuonyeshe mambo pale. 2 Samuel chapter 21. Angalia hii. Hundreds and hundreds of years later, miaka na miaka mamia baadaye, utawala wa Daudi umekuja. Tumeondoka kwa Joshua, tumevuka Judges, tumevuka Samuel, tumevuka Saul, tuko kwa David is now the king. The Bible says, now there was famine in the days of David for 3 years. Year after year, and David inquired of the Lord, and the Lord answered, it is because Saul and his bloodthirsty house, because he killed the Gibeonites. Uniambie pastor, hiyo mambo ni ya baba zangu. Let me tell you, kuna watu walikaa na njaa miaka 3, hakunyeshi, mwaka baada ya mwaka, miaka 3. Daudi akasema hii si kawaida. Akaenda mbele za Bwana akamuuliza Mungu, ni makosa gani tumefanya kiasi kwamba nchi yote imekuwa na njaa namna hii? Mungu akamwambia Daudi, ni kwa sababu Sauli aliyekuwa kiongozi nyuma yako aliua Wagibeoni. Joshua alikuwa ameweka agano na Wagibeoni ya kwamba hawatauawa. Sauli akakuja miaka mingi baadaye akasema hawa tutamaliza. Mungu akasema utalipia maagano yote mlioweka. Inua mkono, sema Bwana nisaidie. Unaweza kuwa kuna vitu unateseka leo kwa sababu ya maagano baba zako waliweka. Si inue mikono yako, mwambie Bwana siku ya leo, I inquire of you Lord. Oh, mwambie Bwana seriously, pengine mambo unaoyapitia ni kwa sababu ya maagano ambayo babu zako waliweka na baadaye zikavunjwa. Mwambie Mungu nisaidie, nifunulie siri Bwana, agano yote iliyowahi kuwekwa na baba na babu zangu, Mungu nisaidie. Kama unaomba, sichukue dakika moja umwambie Bwana nisaidie kuelewa, why is this happening to me? Why am I going through this? Ninajaribu kwa nguvu zangu zote lakini haiwezekani. Is there a covenant ambayo iliwekwa katika hii nyumba yetu? Is there a covenant ambayo watu waliwekeana hapa and today it is affecting us? Nisikie mtu wa Mungu, kwa sababu ya agano ambalo Joshua aliandikiana na Wagibeoni, Israel walikaa na maadui zao. Wagibeoni walikuwa maadui zao, lakini kwa sababu ya agano waliishi na maadui zao. Kuna mtu unakaa kwa nyumba na yule mnakaa naye ni adui yako, kwa sababu ya agano. Haleluya. Si leo tunasikia wamama wakipanga njama waume wanauliwa.
Juzi niliona mkubwa mmoja amestakiwa kwa kifo cha mke wake. Yaani watu wanakaa pamoja lakini ni maadui kwa sababu kuna agano waliandika. Mungu atusaidie. Hey, Mungu atusaidie. Mungu alimwambia Abraham namna gani? Nataka tuingie kwa agano na wewe. Tusome haya maandiko kabla hatujamalizia. Genesis. Oh, Genesis chapter 17. I pray ya kwamba kanisa tungetembea kwa hekima. Genesis chapter number 17 verse 1. When Abraham was 99 years of old, the Lord appeared to him, Abraham, saying to him, I am the Lord Almighty, walk before me blameless. Abraham, sehemu yako ni utembee na mimi ukiwa mtakatifu. Hayo mengine niachie. Are we together, church? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mbona tunatembea na Mungu ni kama hakuna kitu anafanya? Kwa nini dunia imefika mahali ya kuona ni kama kufuata Mungu hakuna kitu wanapata? It is because of the way we ourselves behave. We have no covenant with God. Hallelujah. Verse number 2, Biblia inasema namna gani? I will make my covenant between me and you and will multiply you. Abraham, kama utatembea kulingana na agano ambalo nimekuwekea, usijali mambo ya kuongezeka, usijali mambo ya kutajirika, usijali mambo ya, usisumbuke na chochote Ibrahimu. Kama utaweka you are part of the covenant, mengine niachie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mengine wachana nayo Abraham. Just do your part of the covenant. Zaburi 89 verse number 34. Mungu anasema my covenant I will not break. Kwa hivyo Abraham, usijali, my covenant I will not break. You can trust me, Abraham. Just commit yourself to this covenant. Mengine uniachie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham, you can trust me. Mengine uniachie. Leave the rest to me. If only unaweza kuweka agano. Tumalizie na maandiko machache hapa nataka kukupatia. Kuna mtu anauliza, Pastor, nitabarikiwaje? Hautabarikiwa kwa kunywa maji ya Jordan. Mungu aliweka kwa agano lake akasema in Exodus chapter number 23, believers number 23. Hebu angalia hapo tuone. Verse 24, 24, move on, 24, 25. Yes, look at this. Mungu kwa agano lake amewaambia mkifika kule msiinamie miungu yao. You shall serve. You shall serve. Somebody shout serve. Sema kutumika. Sema tena kutumika. Mungu akawaambia, nyinyi mutanitumikia na mimi nitabariki chakula chenu na maji yenu. Wewe unataka kubarikiwa lakini hautaki kutumika. Agano letu Mungu aliloliweka, alisema wewe nitumikie, habari ya kubarikiwa niachie. Mtawahi kuelewa hii mambo kweli? Ama mtaishi kuona kama watu ni manjini wako naye? Wewe nitumikie, mambo mengine niachie mimi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wewe enda ufanye kazi yangu. Hapana. Sijalipwa. Sio kanisa kama silipwi. Lakini Sunday unasema pastor niombee nibarikiwe. Mimi niko na uwezo kweli wa kugeuza mkono wa Mungu?
Huyo unaita munabii, huyo unaita apostle, ako na uwezo wa kugeuza mkono wa Mungu kweli? Mungu amesema enda unitumikie, baraka uniachie. Halafu wewe unasema hapana, mimi sitatumika, mimi sitaki vitu za bure, siwezi fanya kazi ya bure, nitaenda kwa pastor aniombee. You are wasting your time. Afadhali uende kwa yule ambaye angalau utaachia 100 ya chupa ya maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si useme amen kama unanisikia. Si useme amen kama unanisikia. Mungu aliweka condition zake hapa kwa sababu Mungu hakuwa anataka mtu aanze kusema ni vile sikuwa na fare ya kwenda Mombasa, ni vile sikuwa na fare ya kwenda Kitale, ni vile sikuwa na fare ya kwenda Bomet, mimi ningepona. Mungu aliweka conditions hapa ambazo zinaweza kukutanwa nazo na kila mtu. Haleluya. Hata wale hawana pesa, Mungu aliweka condition hapa zile wanaweza kutimiza. Haleluya. Mmoja alikuja na pesa akanunua tiles. Tumetumia 100,000 na kitu fulani hapa. Mmoja alikuja na elfu zake 30, 20, akasema nunua tiles. Yeye akatumikia Mungu. Mwingine anasema siendi kuziosha mpaka nilipwe. Na unasema Mungu unibariki. We are wasting our time. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. The condition of the blessing of God is service. I see the condition of the blessing of God is service. Ezekia anaambiwa utakufa, anageukia ukuta, anamwambia Bwana, kumbuka yale niliyoyafanya. Because that is what the covenant has said. Mungu hakusema tukuombee uwe milionea. Mungu alisema kwa agano lake ni Malachi chapter number 3 verse 10, leta zaka zako kwa nyumba ya Mungu na mimi nitakemea, nitahakikisha ya kwamba umebarikiwa. Who is this person who tells you atakuombea pesa inyeshe? Keep the covenant. Walio kwa dunia wanajua njia ya kufanikiwa ni kuiba, ni kupora, ni kuvunja duka ya mtu apate pesa. Wewe umeingia kwa ufalme, lakini bado terms za covenant yetu na Mungu za kutajirika hautaki kuweka. Na Mungu amesema, bring your tithes in the storehouse, that there may be food in my house, and try me in this, says the Lord, if I will not open for you windows of heaven and pour out such a blessing that will not be room enough for you to receive. Wewe unasema hapana, sitoi pesa yangu akakule, kaa nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuma kule ilete maji chupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema haleluya. I will rebuke the devourer for your sake, so that you will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit, for in the field, says the Lord. Hiyo ndio agano tulioandikiana na nyinyi. Mukitaka kutajirika, toeni vitu zenu zaka. Hiyo ndio agano tumeandikiana. Hakuna mahali iliandikwa ukitaka kutajirika nunua uzi uendange umefunga kwa shingo. Mwenye agano hakusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen kama unanisikia. Sema amen kama unanisikia. Paulo anasema kuanzia sasa every steward must prove to be faithful. Yesu alisema, mpendwa, kama hauwezi kuwa mwaminifu na vindogo, sahau vilivyo vingi. Mwenye agano ndiye alisema, kama hauwezi.
Kuaminika na vitu za mtu mwingine, sahau zako. Mwenye agano alisema hivyo. Kama huwezi kuaminika kwa kazi ya kuajiriwa, sahau yako. Mwenye agano alisema hivyo. Wewe unataka kuiba masaa ya mwajiri, unataka kupiga chenga na bado unataka kuja Sunday, "Pastor, niombee muujiza." Angalia mtu, mwambie hakuendangi hivyo. Hiyo ni ya wahubiri wenye sarakasi na vituko wa kufurahisha roho yako. It is required of stewards that a man should be found faithful, proving himself worthy of trust. Let me tell you, story ya utajiri. Kuna matajiri wengi sana waliookoka na si kufunga, wanafunga sana. Niliambia mtu kufunga kuna sehemu yake. Utajiri hauko katika kufunga. Najua mtu amechanganyikiwa mahali. Praise the name of the living God. Kufunga na kuomba kuna sehemu yake, lakini tunapozungumza habari ya utajiri ni kwamba uwe mwaminifu na vidogo, uwe mwaminifu kwa kazi ya mtu mwingine, uwe mwaminifu na kile Mungu amekupatia. Hiyo ndio njia ya kufungua utajiri. Tunaenda kuomba nini? Tunaenda kuomba Mungu, bariki kazi ya mikono yangu. Hautalala nyumbani alafu unasema, "Bwana wa majeshi, I'm looking forward to be a millionaire." Ni kwamba unaambia Mungu avunje agano lake, na alisema hatalivunja. Deuteronomy 8:18. Oh, time is gone. I pray tungekuwa na nafasi, tutaendelea tu pole pole. Deuteronomy 8:18. You shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth. Kwa sababu gani? That he may establish his covenant. Mungu anaambia, siwapatii utajiri kwa sababu yenu, ninawapatia utajiri kwa sababu kuna agano limenifunga. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna agano limenifunga, ndio sababu nataka nyinyi nibariki kazi ya mikono yenu, niwapatie uwezo wa kutengeneza utajiri, kwa sababu kuna agano limenifunga. Mtu aseme amen. I pray Mungu akusaidie dada, ndugu, kuelewa nafasi ya agano in the scripture. Katika wokovu, kila mmoja wetu tufanyie wokovu wetu kazi. Philippians chapter 2, believe is verse 12. That we work out our salvation with fear and trembling. Kama tutakula matunda ya wokovu, ni lazima tufanyie wokovu wetu kazi. Sema amen kama unanisikia. I pray therefore, my beloved, as you have always obeyed, not in my presence, but now more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Wokovu ni bure, lakini kusimama ni kazi. Kama utaona matunda ya wokovu huu, lazima uambie Bwana ile neema ulisema in Titus chapter 2 verse 11, neema ya kusema no to every ungodliness. Usiseme dada, Mungu habariki watu na unaishi kwa dhambi, haitawezekana. You are not twisting God by your fasting, you are not twisting God by your prayers. Hautageuza mkono wa Bwana. Keep the terms of the covenant ya Mungu, muachie. Kama tuko pamoja, si useme amen. Kama tuko pamoja, si useme amen. Let me close by saying, every covenant you break, you pay for it. So we will pick it on from there another time. I want us to build this mpaka tufike mahali mtu aliniuliza, "Pastor, sasa kwa sababu niliingia kwa hii agano, nitajitoa namna gani?" Nitakuonyesha kwa maandiko how to break the breakable covenants. Zile zinawezekana. Si useme amen kama unanisikia. Zile haziwezekani, tuliambiwa COVID imekuja Know how to live with it. Zile uliingia na uwezi kutoka, you know how to live. Tusimame kwa miguu yetu. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Mfalme mwema, mwaminifu, Bwana wa majeshi, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, Bwana mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea
utukufu.
Twakupa,
twakupa
heshima na sifa zote,
ewe Mungu umetukuka.
Twakupa,
twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Twakupa,
twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Twakupa,
twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Inua mikono yako kwa dakika moja, mwambie Bwana, nipe hekima, nipe ufahamu wa kuelewa mambo inayohusu maagano. Oh, mwambie Bwana, nipe hekima, nipe maarifa ya kuelewa jinsi ya kutembea katika agano na wewe. In the mighty name of Jesus, nikujue vyema Bwana, nikufahamu vyema Jehova, nijue agano, nijue sehemu yangu. Siuinue mikono, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kuweka sehemu yangu ya agano, nisaidie kuweka sehemu yangu Bwana ya agano, nisaidie kuweka sehemu yangu ya agano, nisaidie Bwana kuweka sehemu yangu ya agano. In the mighty name of Jesus Christ, nisaidie Bwana kuweka sehemu yangu ya agano in the mighty name of Jesus Christ, ili baraka za ufalme zikanifuate katika jina la Yesu. Oh my Father and my God, nisaidie Bwana nikaweke sehemu yangu ya agano in Jesus' mighty name. Father, we thank you. Just lift up your hands. Inua mikono yako. Baba wa majeshi, na kuomba tunapoondoka katika nyumba hii, dunia isidhihaki ufalme wa Mungu kwa sababu yetu. Tusaidie Bwana kuweka sehemu yetu ya agano. Kusimama utakatifuni ni kazi yetu. Kutembea katika uteuwa ni kazi yetu. Kuchukia dhambi ni kazi yetu. Mungu, ninaomba tusaidie tunapopigana vita na mwili huu, tunapopigana vita na dunia, tunapopigana vita na mambo ya ulimwengu, ili tukaweze kuweka sehemu yetu ya agano. Mungu, ninaomba tusaidie. Sometimes watu Bwana wametuangalia wakaona kama God, you are no longer blessing people because of the way we live. I pray that you shall help us by the Spirit of God to keep the terms of the covenant. Naombea kila mmoja hapa, neema ya Bwana iwe juu yako. If only you could keep your term If only you could keep your part. Kama tu ungefanya nafasi yako katika agano la Mungu, hatungekuwa tunang'ang'ana. Kama tu ungeweka sehemu yako katika agano lako na Mungu, vitu zingine zote alisema wewe weka sehemu yako, hizo zingine niachie mimi, nitafanya. I pray that we shall go out and declare the goodness of God. Tunakupa sifa Bwana na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Tunaweza kukaa.